Sawa. Yaani kufanya kazi na watoto wadogo hawa ni mtihani sana. Watoto wananisumbua sana. Kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Baraka. Kule shuleni tumempatia jina la Chakubanga. Mtoto msumbufu sana, mtoto mwizi, yaani mtoto anavuta bangi. Kila nikimuita mzazi wake, mzazi haji. Nikiandika barua nikimkabidhi Baraka mwenyewe ili mzazi haje, mzazi haji. Sijui Baraka anakuwa hapeleki ule ujumbe kwa mzazi wake, au sijui mzazi anapuuza wito wa walimu shuleni. Hiyo yote tisa kumi. Leo nimewakuta huko vichakani huko wenyewe wanakuita huko nini kwa sijui chimbo huko. Wako wengi, wanafunzi wengi wa kike na wa kiume.
Baba, mimi nimeshakuelewa babangu.
Naam.
Inatakiwa ujipe moyo, maana ulisomea hiyo kazi ya walimu, ulipenda wewe. Hauwezi ukasema mwanafunzi anakusumbua mwanafunzi mmoja.
Ndio.
Wewe nenda kituo cha polisi, katoe ripoti.
Ndio.
Si babake na mamake hawataki kufuatilia?
Ndio.
Hasa wale watajua watafanya nini.
Sawa. Binti yangu hiyo nimeshalipokea, ninakushukuru sana kwa ushauri wako na
Yaani hela yangu tayari kashachukua, yaani mtoto. Da!
Nimeshapata idea moja. Kesho nikishafika shuleni nizungumze na mkuu wa shule pale, tuweke kikao cha wazazi, alafu na swala hili tulizungumze. Ikishindikana hapo, basi ndio tutashirikisha na jeshi la polisi.
Sawa baba.
Yeah. I say. Yaani kumbe umeweka chakula muda mrefu eh?
Ndio babangu.
Yaani sasa hivi ndo ninasikia kinanukia. Ngoja kwanza. Hey, se.
Kitamu eh?
Yaani mwanangu chakula kitamu kweli kweli. Da.
Kula babangu.
Yaani ujuaje kama nina njaa?
Nilijua tu hujala babangu.
Da. Yaani chakula kitamu kweli kweli. Unajua kupika.
Asante sana baba.
Yaani sikufanya makosa ya kukupeleka shule. Chakula kitamu sana. Kitamu mno. I say. Mbona mjukuu wangu naye pia hali jamani?
Hana meno baba.
Ah. Wewe rafiki yako?
Shalala.
Ameshalala tayari?
Si unamjua tena michezo yake.
Ah. Ah, I say. Safi sana.
Mdogo mdogo.
Karibu, karibu.
Tabia za mwanao mimi sasa hivi Baraka nishaanza kuzishindwa. Maana bro kila siku akija kusema kwamba Baraka ameshamshindwa, tabia yake ya wizi shuleni hataki kwenda, mnaanza kumkekea. Sasa hivi leo amekuja ameniiba mimi hela yangu mle ndani ambayo niliweka kuhifadhi kwa ajili ya bajeti yangu. Leo amekuja amenani. Ameshaichukua kaenda sijui kutumia sijui kufanya nini. Alafu isitoshe juzi amekuja mwalimu pale amekuja kunilalamikia na yeye kusema kwamba Baraka kule anapigana na walimu, anaiba simu na mwalimu mwenyewe ameshapangia kabisa kwenda polisi. Sasa akija pale, wakija kumkusanya na wewe mwenyewe ukishaenda jela, mimi habari zenu sitaki mnihusishe. Sasa hivi sitaki kabisa, yani Baraka mambo yake mimi siyataki kabisa, sitaki. Kwa hiyo mimi nishamshindwa. Kwa hiyo akija kukusanya na polisi sijui nini, mimi sitaki mnihusishe. Hizo tabia zake mtajuana nyinyi wenyewe. Maana mimi nishaanza kumnani toka zamani na yeye anazidi kuendelea tabia zake.
Baraka wewe unayemjua mimi.
Baraka ndio, kwani hapa mimi nimesema hadi nimekwambia Baraka.
Baraka kama jina lake lilivyo zuri Baraka.
Baraka.
Ana baraka zote kutoka kwa Mungu. Kwa hajui kuiba mwanangu, hajui kufanya wewe ujambazi unaosema wewe. Hizo tabia unazifanya wewe huko ndio unakuja kusema kwamba mwanangu ndo anazifanya.
Kwa hizo tabia sasa hivi nazifanya mimi. Sasa ngoja wakishakuja kuwakamata wewe na Baraka wako mtajuana wenyewe, mimi msinihusishe, nishaongea.
Wewe, tabia gani unamsingizia mwanangu? Yaani mwanangu hana hizo tabia, nenda huko usinichanganye, nenda huko na pesa zako usinichanganye wewe.
Sawa, mtajuana wenyewe. Haya bwana.
Nenda huko wewe.
Mambo shoga yangu.
Poa vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Hajambo mama.
Ajambo, sijui wewe.
Ah, mi hajambo. Mmetunyima nini huko kwenu?
Basi tunawanyima tu ugali shoga yangu.
Hajambo shemeji.
Mzima.
Ehe, niambie.
Nakuona unang'aa tu, shemeji analea.
Kawaida.
Ah, leo nileta sio hilo na jambo langu shoga yangu.
Ehe, jambo gani hilo?
Bwana, kuna mtu nimempata yupo serious kunioa.
Ehe.
Anataka kuleta barua nyumbani. Sasa sijajua shoga yangu unanishaurije. Kwa naona sasa hivi wengine wanatelekeza, sasa yeye yupo serious kunioa. Sijajua unanishaurije shoga yangu.
Wewe mwanaume ni wa wapi?
Katokea Arusha shoga yangu.
Ndugu yangu hapo cha kukushauri. Si unajua tena wanaume wa siku hizi.
Nawaelewa.
Ukipata mwanaume wa kuolewa naye, wewe olewa tu. Uzuri si aje nyumbani.
Mwenyewe ninachozingatia tu afike nyumbani.
Eh, yaani sasa hivi kwa maisha ya sasa hizi nitakiwa ukipata mwanaume wewe olewa tu.
Ngoja kwanza nikukatishe shoga yangu.
Ehe.
Nasikia bwana wako kakupiga, sijui ulimkosea nini wewe.
Wewe nani kakwambia?
Nimekutana na Ashura huko juu, kaniambia.
Ehe.
Ode. Wenyewe. Ode. Ah, asante. Marhaba, mjambo? Vipi hali? Habari za hapa? Mama yupo? Baba je? Oh, uko mwenyewe? Aha. Sawa mwanangu. Sasa mimi nimekuja. Naomba kitu tuzungumze.